Tu.
Sasa endelea.
Naona kweli Mungu wangu kwenye jaribu hili siwezi, Mungu wangu. Naona kweli Mungu wangu kwenye vita yangu nimeshindwa bila wewe. Nimejaribu kupambana, e Mungu wangu, nimeshindwa bila wewe. Nimetumia akili zangu, e Mungu wangu, nimeshindwa bila wewe. Jaribu la ndoa yangu limekuwa zito, siwezi bila wewe. Jaribu la biashara yangu limekuwa zito, nimeshindwa bila wewe. Kila nikishinda ili Mungu lainuka jingine, unishike mkono wako. Nikimaliza kupanda mlima huu, wainuka mwingine, unishike mkono wako. Nimezidiwa nguvu, we Mungu nisaidie. Nimeishiwa nguvu za kuomba, nitie nguvu. Ninazimia roho, we Mungu nisaidie. Nitie nguvu Mungu wangu we, nazimia roho yangu we. Nitie nguvu Mungu wangu we, nazimia roho yangu we. Nitie nguvu Mungu wangu we, nazimia roho yangu we. Nitie nguvu Mungu wangu we, nazimia roho yangu we. Kusema
Kwanza nashukuru Mungu wangu, kwanza nakusifu Mungu wangu, umenivusha kwenye jaribu hili, umenivusha kwenye pito hili Mungu. Kwanza nashukuru Baba yangu, kwanza nakusifu Mungu wangu, umenivusha Mungu wangu, umenibeba Mungu wangu. Haikuwa rahisi kushinda, haikuwa rahisi kufika hapa. Nilipoasi kule kwa shetani, nilipoamua Mungu kukutumikia wewe, shetani na manabii wake walichukia, shetani na mitume wake walichukia, wakapangana njama ili wanimalize, wakasababisha ajali ili wanimalize. Kweli nililia kwenye ajali ile, mitume wa shetani walifurahi sana. Kweli nililia kwenye ajali ile, manabii wa shetani walifurahi sana. Walijua nitakufa nisikutumikie, lengo lao litimie, nisiwaharibie. Baba, Baba, Baba nashukuru. Yesu, Yesu, Yesu nashukuru. Baba, Baba, Baba nashukuru. Sitarudi tena, nia ni Nikutumikie Baba, Baba nisaidie. Yelele, yelele, sitarudi nyuma tena. Nimesema sitarudi mimi mbele na Yesu, nimeapa sitarudi nyuma. Aye, nimesema sitarudi, sitarudi nyuma tena, sirudi tena. Freemason bye bye, Freemason bye bye, sitarudi tena. Freemason bye bye, mashetani bye bye, nasema nimesema sitasikilia. Jamani, naiaga dunia, niloona ni mengi sana, ni mengi, nilojifunza ni mengi, ni mengi, niloona ni mengi sana. Jamani, naiaga dunia, niloona ni mengi sana, ni mengi, nilojifunza ni mengi, ni mengi. Najua naimba hii nyimbo, wengi wao watachukia ukweli, wengi wao watachukia ukweli, wa kunena ukweli, ukweli, wa kusema ukweli, ukweli, wengi wao watachukia. Hata Bwana Yesu aliponena ukweli, wengi wao walichukia ukweli, wa kunena ukweli, ukweli, wa kusema ukweli, ukweli, wengi wao walichukia wa kusema ukweli, ukweli, walitafuta sababu za kumuua ili wapotoshe ukweli, ukweli, ili wapotoshe ukweli, ukweli. Ndiyo maana nasema uniombee, wengi wao watachukia, uniombee. Ndiyo maana nasema uniombee, uniombee.
Ndugu zangu, ni wa Bwana mmoja, tusipende chukie. Ni wa Mungu mmoja, tusipende chukie. Ni wa Bwana mmoja, tusipende chukie. Kwa nini uninunie? Kwa nini unichukie? Kwa nini usinipende? Imani yetu moja, Baba yetu mmoja, mbingu yetu ni moja, ubatizo mmoja, safari yetu moja. Chukia nini mama? Chukia nini baba? Chukia nini ndugu yangu? Unajizuilia kubarikiwa, unajizuilia uponyaji wako, unajizuilia kubarikiwa, unaponiwekea chuki, unaponitunzia chuki. Chukia nini ndugu yangu? Chukia nini mama? Hey. Chukia nini ndugu zangu? Hiyo chuki. Chukia nini ndugu zangu? Ninasema na wewe. Chukia nini we mama we zangu? Ninasema na wewe.
Wananitazama kwa jicho la hasira, lakini Bwana ataniokoa.
Ni wa Mungu mmoja, Baba yetu mmoja, we mama we. Ninasema na wewe, we mama. Kwa nini unichukie? We mama we. Ninasema na nini?
Wangapi wataingia? Wangapi wataingia kwa Baba? Wangapi wataingia kwa Baba? Hili ni swali langu mimi, hili ni swali langu mimi ya kila siku jamani, kwa yale niliyoyaona, kwa yale niliyoyashuhudia wakati nilipokuwa kwenye imani za giza, mengi nimeyashuhudia, mengi nimeyatazama. Niliona wachungaji nao wapo, nikawaona manabii nao wapo, nikawaona waimbaji nao wapo, nikawaona maraisi nao wapo, kawaona wanasiasa nao wapo. Siku ilipofika ya kuokoka kwangu, nikaenda makanisani. Cha ajabu nilichoshangaa kuona kwa macho yangu, wale wale wachungaji, wale wale manabii, wale wale mitume wamejaza makanisa, wanasema kwa jina la Yesu,
Soka shetani, soka shetani,
wanaombea kwa jina la Yesu,
shinda shetani, shinda shetani.
wamejaza makanisa. Tena wananena kwa lugha.
Makanisa mengi ya leo wanamwimbia shetani, Makanisa mengi ya leo wamtukuza shetani, Kanisa mengi ya leo wamwimbia shetani, wanamwimbia, wanamwinamia, wanamtukuza, wanamsujudu, wanamwimbia, wanamwinamia.
Wanamwimbia shetani, oh, wamtukuza, wanamwimbia shetani, wanamwimbia, wanamwinamia, wanamtukuza, wanamsujudu, wanamwimbia.
Ona wanavyomwabudu, ona wanavyomsifia, mamia kwa mamilioni, ona wanavyomsujudu, mamia kwa mamilioni, ona wanavyomsujudu, ona wanavyomwabudu, ona wanavyomsifia, ona wanavyomwabudu, ona wanavyomsifia, mamia kwa mamilioni, ona wanavyomsujudu, wanamwabudu, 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 wanamwabudu. Ni nyakati za mwisho, ni za mwisho, watu hawamtaki Mungu, wanataka pesa, watu hawaitaki kweli, wafuata uongo. Ni nyakati za mwisho, ni za mwisho, watu wamemuasi Mungu, wanafanya yao, hawataki kusoma neno, wafuata miujiza ya shetani ameshajua, wanamwabudu, kainua manabii, kawapa nguvu, ishara nayo maajabu, wanamwabudu, kainua na mitume kwa kufanya miujiza, ona wanavyomwabudu, wanamwabudu, kuzimu ya shangilia, wanamwabudu, ona wanavyopotea, wanamwabudu, shetani anashangilia, wanamwabudu, wanafuata miujiza, wanapotea, ona wanavyomwabudu, ayo, wanavyomsifia, wanamwabudu, wanamwabudu, wanavyomsifia, shetani, mamia kwa mamilioni, wanamwimbia, wanamwimbia, kwa mamilioni, wanamwabudu, wanavyomsujudu, wanavyomwabudu bila kujua, wanamsujudu,
Sio kila kanisa unaloona leo kazani limetoka kwa Mungu. Sio kila nabii unayemwona leo kazani ametumwa na Mungu. Sio kila mtume anayeinuka leo kazani ametumwa na Mungu. Sio kila mkutano unaoona leo kazani.
Versus 6 Records.
Ya nyuma siyakumbuke Mungu wangu, ya nyuma siyakumbuke Mungu wangu, maana ya nyuma yararua moyo wangu, maana ya nyuma yapunguza hatua zangu. Mbele yangu nikuone wewe tu, nyuma yangu nikuone wewe tu, walonitenda siuone tena mbele, waloniumiza siuone tena mbele. Ya nyuma siyakumbuke Mungu wangu, ya nyuma siyakumbuke Mungu wangu, maana ya nyuma yararua moyo wangu, maana ya nyuma yapunguza hatua zangu. Mbele yangu nikuone wewe tu, nyuma yangu nikuone wewe Hatua zangu nikikumbuka yalalua moyo wangu, ya nyuma yaniumiza moyo wangu, nikikumbuka yanipunguzia mwendo wangu, ya nyuma yanipunguzia mwendo wangu, ndiyo maana sitaki kumbuka Mungu wangu we. Ya nyuma siyakumbuke Mungu wangu, Mungu wangu we. Ya nyuma siyakumbuke Mungu wangu, maana ya nyuma yanaumiza, yanaumiza, yanaumiza.
Utamalizaje duniani? Utamalizaje ndugu? Utamalizaje duniani? Utamalizaje ndugu? Utamalizaje ndugu? Utamalizaje duniani? Utamalizaje duniani? Utamalizaje? Utamalizaje? Hili ni swali muhimu kwako, hili ni swali muhimu kwako dada. Utamalizaje? Jiulize, utamalizaje dunia? Ni kweli dada yangu ni mzuri sana, ni kweli kaka yangu ni tajiri sana, lakini ni swali jiulize, utamalizaje dunia? Ni kweli baba yangu una magari, ni kweli dada yangu una majumba, lakini vipi mwisho wako itakuwaje? Lakini vipi mwisho wako utasemwaje? Kule unapokwenda utajibu nini? Kule ahera utajibu nini? Usipotengeneza ukiwa hai, utamalizaje? Utamalizaje? Ni kweli unapendwa na watu, ni kweli unaishi na watu, lakini jiulize, ukifa leo utamalizaje? Utamalizaje? Oh mama, utamalizaje duniani? Utamalizaje ndugu? Utamalizaje duniani? Utamalizaje ndugu?
Hujui wakati wako umepungua, unanunua dhambi kwa pesa, ulevi, uzinzi vimekuzidia. Ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu. Ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu. Ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu. Ya nini kusumbukia ya ulimwengu, Kumsahau Muumba wako aliyekuhurumia. Unanunua dhambi kwa pesa, ulevi, uzinzi vimekuzidia. Ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu. Ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu. Ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu. Ya nini kusumbukia ya
Wokovu bandia, makanisa bandia, Injili bandia. Mama yuyu, dada yuyu, unasema umeokoka, ni kweli umempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wako wa maisha yuyu. Ayu, unawajishubua, una unamuusi Mungu, wabadilisha ngozi yako. Mungu alikuumba mweusi, akaona unapendeza, hakukutoboa pua toka tumboni mwa mama yako, hakukutoboa pua wala hakutoboa sikio wala hakukuwekea wigi. Mbona wamsahihisha huku nasema umeokoka, wajibadilisha umbo lako, waenda Uturuki kuongeza makalio, waenda nchi za nje kuongeza makalio. Wamsononesha Mungu yeye aliyekuumba, wamsikitisha Mungu yeye aliona umekamilika, wamsikitisha Mungu unavyomsahihisha. We mke wa mchungaji wewe, mke wa mchungaji wewe, mbona wavaa vimini yoyo na kupinua makalio wewe, alafu mbele za watu wewe simama mchungaji wewe, mbona hauwi kielelezo? Suruali za nini sasa wewe, huku wasema umeokoka wewe, kimini ni cha nini sasa wewe, huku wasema umeokoka? Mbona wajichubua, mbona unamuusi Mungu, wabadilisha ngozi yako. Mungu alikuumba mweusi, akaona unapendeza, hakukutoboa pua toka tumboni mwa mama yako, hakukutoboa pua wala hakukutoboa.
Mmenyamaza, manabii mmenyamaza, na mitume mmenyamaza, waimbaji mmenyamaza, wainjilisti mmenyamaza, hata waimbaji mmenyamaza.
Hivi kweli hamuoni hatari
ijayo?
Hivi kweli hamuoni hatari
ijayo?
Manabii mko wapi? Na mitume mko wapi? Wainjilisti mko wapi? Waimbaji mko wapi? Ukitazama pale Urusi watu wanauana. Ukitazama mataifa makubwa vita inanukia. Ukitazama pale Kongo damu za watu zinatiririka. Mko wapi waimbaji? Mko
Wachungaji, mko wapi waonaji? Mko wapi manabii? Mbona mmenyamaza? Hamuambii watu ule ukweli kwamba dunia imeisha, wajiandae kumlaki Yesu. Au mnaogopa kusema kweli, mtakimbiwa. Mwayatetea matumbo yenu, mwazitetea sadaka zenu, mmekalia kuza mafuta. Waambieni watu muda umekwisha, waambieni watu Yesu anarudi, waambieni watu ni muda wa kuomba, waambieni watu muda wa kujitakasa, waambieni watu muda wa kutazama juu, waambieni watu parapanda yaja.
Na mataifa yote, usihangaike na kuogopa juu ya chanjo yoyote, iwe chanjo ya Ebola, chanjo ya ukimwi, chanjo ya malaria. Hata kama mpinga Kristo atakuja kwa njia hizo, lakini zingatia neno hili: ole wake yeye yule atakayepokea alama ya mnyama. Maana ndiko ole wa Mungu katika Biblia unazungumza.
Kama ishara ya mauaji tumeiona tayari, kama ishara ya manabii tumeiona tayari, kama ishara ya makaba tumeiona tayari, hata ishara nayo ya magonjwa tumeiona tayari.
Hicho ndio cha kuzingatia, lakini vyote ni maandalizi ya kuinuka namba 666, yani alama ya mnyama. Wenye akili, wenye hekima ndiyo wataelewa maneno ya unabii huu. Mungu akusaidie. Sikiliza wimbo huu.
Watu kukimbia nchi zao. Alama ya mnyama, alama ya mnyama, alama ya mnyama inakuja kwetu. Alama ya mnyama, alama ya mnyama, alama ya mnyama inakuja kwetu. Hakuna kununua wala kuuza usipokuwa na chapa ya mnyama huyo. Hakuna kununua wala kuuza usipokuwa na chapa ya mnyama huyo. Dalili ya kwanza itakuja kama chanjo, lakini ndani ya chanjo kutakuwa na chipu ndogo, watu watawekewa kupitia hiyo chanjo, lakini hiyo chipu inamuandaa mnyama. Watu watatangaziwa wakachome chanjo, na wengi watakwenda kupokea chanjo, na chipu itawekwa ndani ya mili ya watu, maana hiyo ndiyo imekusudiwa kumwinua mnyama. Hesabu itapokamilika, watu wote duniani wameingiziwa ile chipu kwa njia ya chanjo, na ndipo maisha ya watu yatakuwa kiganjani mwa mtu, na ndipo maisha ya watu yataonekana kila sehemu.
Baada ya mahesabu kukamilika ya watu asilimia kubwa duniani kukubali kuchanjwa chanjo, na ndipo sasa itakapokuwa inaonekana kwamba kuchanjwa ni hiari ya mtu kwa mara ya kwanza, lakini baada ya kuonekana ile hesabu tayari imekamilika duniani kote, watu wamechanjwa ama asilimia kubwa, na ndipo haitakuwa hiari tena. Hii haina maana kwamba chanjo hii ni chanjo ya ukimwi ama chanjo ya Ebola ama chanjo ya corona ama chanjo ya malaria au ugonjwa wowote, lakini zingatia, chipu hii itakuja kwa njia hizo. Utajaribu kusafiri, utalazimishwa kuchanjwa. Kama huwezi kuingia kununua,
Huwezi kuingia kuuza, huwezi kupanda kwenye ndege, kwenye basi, popote pale huwezi kufanya biashara. Na ndipo sasa mataifa yote duniani yatakuja kwa lugha moja, yatatumia Umoja wa Mataifa ulimwenguni kwa lugha moja hii ya kwamba uchumi umeshuka kutokana na kupigana na ugonjwa mkubwa ambao umeisumbua dunia. Sasa tumehangaika kutafuta chanjo, kwa hiyo tumepigana na kutafuta chanjo. Sasa kwa sababu uchumi umeshuka, watu tulikuwa busy kutafuta matibabu. Sasa uchumi umeshuka, tufanyeje? Haiwezekani tukakaa kwenye umaskini. Kwa hiyo lazima tupunguze siku za ibada. Lazima tupunguze siku za ibada. Maana watu wamekuwa wakiabudu kuanzia Jumapili wanaabudu, Jumamosi wanaabudu, Jumatatu wanaabudu, Jumanne wanaabudu. Yaani kila mtu anajiamlia kwenda kuabudu. Sasa hapa tuwe na siku moja tu ya kuabudu ambayo ndio itatumika katika ulimwengu mzima, ifanyike kama sehemu ya ibada iliyokubaliwa. Lakini siku zote hizo kusiwe na ibada yoyote. Kwa hiyo tuwe na ibada moja ili uchumi upande, watu wafanye kazi. Sasa dunia yote itatangazwa kuwa na ibada moja. Kwa hiyo lile kusudi la kumuinua 666, yani alama ya mnyama, ndipo sasa litajidhihirisha kwa njia ile chip itakayokuwa imeshaandaliwa tayari, imewekwa kwenye miili ya watu bila kujua wao kwamba ilikuwa ni chanjo ama ni chip. Sasa baada ya kukatazwa watu kuwa na uhuru wa kuabudu, sasa ile chip itakuwa ndani ya miili yao. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wameshachoma wamewekewa ile chip. Sasa watakapokataa ile sheria ya kwamba haiwezekani, lazima niende siku ambayo nimepanga kuabudu, sasa hapo ndipo kutakuwa na vita ya dunia. Watu sasa watajaribu kukimbia hapa na pale, watakataa. Sasa itakuwa ni rahisi sana kuweza kukamatwa kupitia ile chip. Hata ukimbilie porini, uende ukajifiche mapangoni, utaonekana kupitia ile chip.
Alama ya mnyama, alama ya mnyama, alama ya mnyama. Ayo, Utaacha watu kwenye machozi, mpaka lini Yesu utaacha watu kwenye misiba? Basi fanya urudi, basi fanya urudi utuchukue, basi fanya urudi, basi fanya urudi ulichukue kanisa lako, basi fanya urudi, basi fanya urudi, maana wamekata tamaa wengi, basi fanya urudi. Safari tulianza wengi, safari tulianza wengi, lakini majaribu yamepamba moto, yamefanya warudi nyuma wengine, lakini misiba imepamba moto, imefanya warudi nyuma wengine, wengine mateso yamefululiza, yamefanya warudi nyuma wengine, wengine huzuni kila waamkapo imefanya warudi nyuma wengine, wengine magonjwa yamepamba moto, yamefanya warudi nyuma wengine. Wapo waliorudi nyuma kwa sababu ya ndoa zao, wapo waliorudi nyuma kwa sababu ya madeni, wapo waliorudi nyuma kwa sababu hawana kazi, wapo waliorudi nyuma kwa sababu wanasimamwa. Basi fanye urudi, basi fanye urudi, usikawie. Wengi wamekata tamaa kwa sababu ya mateso, basi fanye urudi, usikawie. Hey Baba, Baba, mpaka lini Yesu utaacha watu kwenye mateso? Mpaka lini Yesu utaacha watu kwenye machozi? Mpaka lini Yesu utaacha watu kwenye misiba? Basi fanye urudi, una nguvu.
Nami ninyamaze, kwani wewe ni kimbilio la wengi, msaada kwa wenye shida, huonekana kati wa mateso. Kwani wewe ni kimbilio la wengi, msaada kwa wenye shida, huonekana kati wa mateso. Nimeona ukitetea wanyonge walioonewa, unitetee na mimi. Kwa macho yetu tumeona ukiponya wagonjwa, uniponye nami Bwana. Nimechoka kuwa wa chini, ee Mungu wangu, uniinue na mimi. Nimechoka kudharauliwa, ee Mungu wangu, unikumbuke na mimi. Nimechoka kusindikiza hao wenzangu, unikumbuke na mimi. Nimechoka kusimangiwa vitu vya wenzangu, unipatie na mimi vyangu. Unikumbuke Mungu wangu, unitetee Mungu wangu, uniokoe Mungu wangu, kama wenzangu. Unikumbuke Mungu wangu, unitetee Mungu wangu, uniokoe Mungu wangu, kama wenzangu. Niokoe Baba,
Bali ukaze mwendo, shikilia imani yako, usiache mpendwa. Wakati unakuja na sisi tutakuwa hivi.
Mwendo gani nyumbani, mulinzi akanijibu, usiku sasa waisha, machweo karibu. Usihuzunike tena, bali ule mwendo hata ushike ufalme kule mwangani juu. Usihuzunike tena, bali ule mwendo hata ushike ufalme kule mwangani juu. Na tena niliuliza nchi yote ikajibu, sasa mwendo watimia milele karibu. Usihuzunike tena, ishara kuu uzasonga na viumbe vyangojea sauti ya Bwana.
Usiniache vita yangu itakapokuja, ewe Bwana, usiniache. Vita yangu itakapokuja, vita yangu itakaponikabili, nishike mkono Mungu, usiniache ewe Mungu, nishike mkono Mungu, ewe Bwana, kama Enoka. Nishike mkono Mungu, nishike, tembea nami kama Enoka, usiniache, usije kuniacha peke yangu Bwana, nitashindwa. Nishike, nishike mkono Mungu, tembea nami kama Enoka, usije kuniacha peke yangu Bwana, nitashindwa. Baba, tembea nami, oh Baba, oh, oh. Eh. Nifanye kuwa jasiri kwenye majaribu, nifanye kuwa jasiri kwenye majaribu. Ee Baba, Baba yangu ninashukuru, tetezi, tetezi wangu ninashukuru. Ee Mungu, Mungu wangu ninashukuru. Nilikuwa sio wa kupona, Baba yangu umeniponya. Nilipoteza tumaini, tumaini umenipatia. Nilikuwa wa kudharauliwa, Mungu wangu umeniheshimisha. Umeshangaza adui zangu, Mungu wangu nakushukuru. Umenipatia jina jipya, Mungu wangu nakushukuru. Ee Baba, Baba yangu nakushukuru. Ee Yesu, Yesu wangu nakushukuru. Mfariji wa moyo wangu, kweli leo nakushukuru. Tetezi wa maisha yangu, Baba yangu nakushukuru. Sina cha kulipa, ninakosa cha kulipa, ninakosa cha kukulipa Mungu wangu, Baba yangu, nimekosa cha kukulipa Mungu wangu,